Wajiamulie viongozi ambao watataka. Kwa hivyo mimi nakuambia, kama kuna yule ambaye anafikiria utachaguliwa kwa sababu wewe ni rafiki ya mtu fulani, niĩ nĩ mũrata wa Uhuru, ni coka kwĩ mwananchi ũcio nĩwe ũgakũhe kura. No ũrĩa ũkaheo kura nĩ mwananchi ũcio nĩwe mũrata wakwa kũringana na siasa. Ũrata ũyũ ũngĩ nĩ wa kando wa ũtongoria nĩ ũrĩa ũkoimana na ũrĩa andũ a macinani mageka atĩa, makoiga nĩguo. Hiyo ndio njia ya kuhakikisha ya kwamba tumepata haki na tumepata viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, lakini sio viongozi wa kuwekelea. Si ni namna hiyo wenzangu? Na mimi nataka niseme hivi, nikiwa kiongozi wa hii chama, kama kuna kitu mimi nafurahia, nafurahia ya kwamba chama chetu sio chama ya sehemu fulani. Chama chetu ni chama cha kitaifa. We are a national party. Na yale ambao tunazingatia, tunazingatia masilahi ya wananchi kutoka kila kona la taifa letu la Kenya. Sisi sio chama ya kubagua, sio chama ya mapendeleo. Sisi ni chama cha kitaifa. Na nikiwa nimesema na naangalia ndugu yangu Matiang'i hapa, sisemi ati kwa sababu ye ni Mkikuyu. Nasema ukitaka kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee, uongoze kwa kuunganisha na kufanyia wananchi wa kazi kila pahali popote wametoka. Moro dagadhure, you go everywhere in this country na usimamie haki zao. Na nafurahi tukiwa na Secretary General wetu hapa, mtu ambaye nimejua miaka mingi, tumetoka naye kutoka wakati tulikuwa TNA. Na kwa siasa zake kule Narok, habagui Masai, habagui Wakikuyu, habagui Wakalenjin, habagui Wakuria. Yeye anahudumia wote wakiwa sawa kama wananchi ambao wanaishi, na yeye ni kiongozi wao. Na hiyo ndiyo mwelekeo wetu kama chama. Na hatuwezi kukubali kurudishwa nyuma. Kana nĩ mũgwĩtĩkĩra gũcokio na thutha. Na hakuna mtu ambaye anastahili kutisha mwenzake. Hakuna mtu ambaye anastahili kutisha kabila tofauti. Sisi zote ni Wakenya na Mwenyezi Mungu anajua ni kwa sababu gani alituweka pamoja kwa nchi ambayo inaitwa Kenya. Sio kuja hapa kutugawa na kutupiganisha. Hiyo sio haki. Na nataka niseme hivi kwa sababu mimi hii siasa ni ukweli. Ya? Tumeanza kuona wengine wakianza siasa ya mgawanyiko, na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema. Sisi kama taifa, na ni vizuri tuambiane ukweli, kwa sababu tusipoongea ukweli tutarudia makosa ambaye tumefanya nchi hii. Hii siyo mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007 Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Nawaomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Uza sera. Na mimi nawauliza hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera, tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi, na tusibague wananchi. Tuuze sera zetu, kazi yetu, kwa sababu unashinda. Haihitaji mtu awe ni mwe.